Mheshimiwa Stanislaus Nyongo, swali la nyongeza.
Mheshimiwa, asante sana Mheshimiwa Naibu Spika, kwanza nishukuru sana sana serikali kwa kuingia mkataba na mkandarasi huyu ili kusudi ujenzi uanze tarehe 1 Julai. Kwa hilo kwanza napongeza sana. Lakini jambo la pili, ili niweze kuuliza maswali yangu mawili ya nyongeza, ni kwamba swali la kwanza, mikataba mingi inasainiwa ya ujenzi, lakini watu wanakuwa ujenzi unapopita maeneo hayo hawajalipwa compensation ili ujenzi ule uanze. Je, serikali imekwisha kulipa compensation kwa wale watu mradi huo unapopita ili mradi huo uanze? Swali la kwanza. Swali la pili, mkandarasi huyu aliyepatiwa wa Chiko Construction ndio mkandarasi huyu huyu aliyejenga barabara ya kilomita 50 kutoka Mwigumbi kwenda Maswa, na barabara hii hata haijakabidhiwa, ilikuwa tayari imekwisha kuanza kupata mashimo na kuharibika, na mkandarasi huyo sasa hivi anafanya mobilization ku bypass ili aanze kukarabati barabara ambayo hata bado hajaikabidhi. Je, serikali ina uhakika gani baada ya kumpa tena mkandarasi huyu kazi hiyo tena ya bypass atajenga kwa kiwango kinachostahili? Asante sana Mheshimiwa.
Mheshimiwa Naibu Waziri wa Ujenzi na Uchukuzi, Mheshimiwa Waitara, majibu.
Nakushukuru Mheshimiwa Naibu Spika. Mheshimiwa Naibu Spika, kwa niaba ya Waziri wa Ujenzi na Uchukuzi, naomba kujibu maswali mawili ya Mheshimiwa Nyongo ya nyongeza kama ifuatavyo. Kwanza, utaratibu wa serikali ni kwamba barabara haiwezi kuanza kujengwa kama wananchi hawajalipwa fidia katika eneo hili. Kwa hiyo nimhakikishie Mheshimiwa mbunge kwamba kabla barabara haijaanza kujengwa wananchi watalipwa fidia na baada ya hapo ndio ujenzi utaendelea. Hilo namuondolea wasiwasi. Kijambo jibu swali la pili, anauliza mkandarasi ambaye amepewa barabara hii MS Chiko kwamba alijenga barabara kutoka Mwigumbi kwenda Maswa na imeharibika. Bahati nzuri mwenyewe Mheshimiwa mbunge amesema kwamba barabara hii haijakabidhiwa. Utaratibu, ukipata kazi unafanya kazi yako, kabla hujakabidhi kuna muda wa matazamio, na lolote likitokea, whether kuna sehemu imeharibika, unapaswa kutengeneza kwa gharama zake, na ameshaelekezwa maeneo yote ambayo yameharibika arekebishe maeneo hayo ili aendelee na kazi nyingine. Kwa hiyo nimtoe Mheshimiwa mbunge kwamba huyu tutamfuatilia na kumsimamia kwa karibu, kazi lazima ikamilike. Kama kuna mahali kuna shida tutawasiliana mara kwa mara. Mheshimiwa mbunge yupo karibu na wananchi wake ili fedha ya serikali ifanye kazi ambayo imekusudiwa. Asante.